Kwake ni muhimu zaidi kuliko kazi yake. Waswahili wanatuambia chezea mshahara usichezee kazi, si ndio eh? Chezea mshahara usichezee kazi. Ukichezea kazi na mshahara utopata. Atatueleza ni kwa nini hakuandaa mkutano huu na kwa nini hakuwepo kwenye mkutano huu. Kama alikuwa na dharura angeandaa basi afu yeye aende, na atueleze kwa nini miradi kwenye kata hii inachelewa kukamilika kwa wakati na kwa nini miradi katika kata hii inaisha chini ya kiwango. Maelezo yake serikali ndio itaamua anastahili kuwepo kwenye serikali ya Mama Samia au tunamalizana naye hapa hapa. Si mna watoto wengi wamemaliza shule, si kazi hawana? Kuna mwingine akapata kazi anaichezea, si ndio? Tutaelewana baada ya maelezo yake. Ndio maana nimeeleza kwa mkuu wa wilaya, atanipa maelezo. Ndugu zangu, mimi nimekuja hapa leo kwa mambo mawili tu. Nimekuja kuwasalimia kwa kutokana na maagizo ya Mheshimiwa Rais, lakini pia nimekuja kukagua miradi ya maendeleo iliyoletewa fedha na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan na serikali yake kwenye kata ya Tunguli. Kazi ya serikali ni kuwahudumia wananchi wake. Ndio maana Mheshimiwa Rais anatafuta fedha ndani na nje ya nchi kutatua shida za watu wa Tunguli. Kwa hiyo ni wajibu wangu mimi na wenzangu kuja mara kwa mara kukagua fedha hizo kama kweli zimetatua shida za watu wa Tunguli na zimewafikia. Lakini mwisho nimekuja kusikiliza kero zenu, changamoto zenu na ushauri wenu kwa serikali yenu na Mheshimiwa Rais wenu, mnapendekeza nini? Kwa sababu serikali hii ya Chama cha Mapinduzi awamu ya sita kama serikali zilizopita ni serikali ya watu, kwa sababu imetokana kwa watu, ni watu ndio walioweka madarakani na ipo kwa ajili ya kuwatumikia watu, na watu wao ni nyinyi watu wa Tunguli.